Mambo ni mazuri, namshukuru Mungu. Tena ni wakati mwingine tunaendelea kama nilivyokuambia, kipindi chetu au kipengele chetu kinazungumza kuhusu habari ya udhaifu katika ndoa. Unaweza ukaniambia kuna udhaifu gani? Madhaifu yako mengi. Lakini katika hayo madhaifu ndiko Mungu anakojitukuza. Hako ndipo Mungu anapojitukuza. Nikupe tu kisa kimoja cha baba yetu wa imani ambaye ni Ibrahim. Tunaona alifika hatua, akafika mahali mke wake alipoona amezingwa, vita imekuwa kubwa, akaona watu wanataka kumnyang'anya mke wake, akasema mke wake ni dada yake. Kwa nini? Aliona sasa kuna mtu amemtaka mke wake. Sasa mke wake alikuwa mrembo mzuri, akataka kumchukua mke wake na ikabidi sasa ajifanye kwamba yeye ni kaka yake. Mfalme alipomchukua, alipokwenda naye alale naye, kabla hajamgusa, wewe chezea Mungu, akajitokeza Mungu mahali pale. Hapo ndipo napompendea Mungu. Akajitokeza Mungu chap, akamwambia wewe usije kumgusa huyu, ni mke wa mtu, mke wa mtumishi wangu. Akasema mbona ameniambia kwamba ni dada yake? Akasema alijua utamuua, ndio maana akasema ni dada yake. Kwa hiyo akamwambia usimguse na haraka mrudishie mke wake. Kwa hiyo unaona kwamba katika hali hiyo alipoona kwamba mtumishi wake Ibrahimu ametingwa, amezidiwa, Mungu akajitokeza mahali hapo. Huo ni mfano mmoja. Lakini iko mifano mingi. Lakini pia kuna mfano mwingine ambao tunauona pia hata kwa Sara. Alipofika mahali amekaa miaka mingi hajapata mtoto. Miaka ile alikuwa anaishi na wajakazi. Akafika mahali na hapa alikuwa ameshapata ahadi ya Mungu kwamba Mungu alisema kwamba angempa mtoto. Akaona miaka inakwenda, kwa sababu toka alipopata ahadi mpaka kuja kupata mtoto ilikuwa miaka 15. Sara alipoona kwamba amechelewa kupata mtoto ambaye Mungu alimwahidi, akamchukua kijakazi wake akamwambia aingie kwa mume wake amzalie mtoto. Hii inaonyesha wazi kwamba naye alionyesha udhaifu. Aliona ile kusubiri, alionyesha udhaifu wa kusubiri. Aliona kama vile anachelewa, kama muda unapita, basi kama ni hivyo, akataka kumtangulia Mungu kwamba Mungu ampe aingie kwa yule binti ili amzalie mtoto. Lakini tunaona wazi kwamba lile jaribu lilimsumbua baadaye. Alijutia yale maamuzi yake. Alijutia kwamba kwa nini, kwa sababu baada ya yule binti kuzaa mtoto na mume wake, Ibrahimu alinogewa, hakurudi tena kwa mke wake mpaka tena akaingia kwenye maombi. Lakini tunaona pia wazi kwamba hapa pointi yangu ni kwamba Mungu anaonekana katika ule muda wa kuna madhaifu, lakini bado Mungu anaonekana kwenye hatua hiyo. Alipotambua kwamba amekosea, alirejea kwa Mungu, akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, naomba muangalie mume wangu. Na Mungu alisema na Ibrahimu, na Mungu akamwambia Ibrahimu, msikilize mke wako. Na Mungu alitoa maelekezo pale, na mwisho wa siku Ajiri aliondolewa kwenye ile nyumba, aliondolewa mahali pale, na mwisho wa siku Ibrahimu akarudi kwa mke wake, na ndipo baadaye akamzaa mtoto wake ambaye ni Isaka, ambaye Mungu alimwahidi kwamba angemuita, angempatia mtoto wa kiume kutoka kwa mke wake Sara. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba baada ya pale Mungu alionekana kwao. Kwa hiyo tunaona kwamba katika haya madhaifu yapo, lakini hata katika madhaifu Mungu anaonekana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba madhaifu yamekuwepo, ukasema sasa labda nimwache huyu mwanaume kwa sababu ana madhaifu haya, nimuache. Hapana. Bado ukiona kuna madhaifu yapo, tunarudi kwa Mungu kwamba hata katika madhaifu ambayo yametokea, inawezekana kuna dhaifu limetokea kwenye ndoa yako. Sio sasa ndo nakimbia, hapana. Bado Mungu yuko hapo. Na amesema kabisa kwamba yeye hata katika huo muda ambao unaonekana ni mgumu, muda wa mateso, muda wa maumivu, muda ambao ni unasikia vibaya, yeye anaonekana mahali hapo. Anataka umuite ili atokee hapo akusaidie. Kwa hiyo haya madhaifu haimaanishi kwamba ndoa isambaratike, hapana. Madhaifu haisababishi kwamba ndoa ipotee, hapana. Ndoa nimekwambia ni ya Mungu, na mwenye kuweza kuondoa madhaifu bado ni Mungu aliye mbinguni, aliye baba yetu. Anaweza. Tumeona, nimekupa hii mifano miwili tu ya Ibrahim na yule mfalme, lakini pia na Sara na mume wake na huyu mjakazi, kwamba hata walipoingia kwenye hayo walionyesha huo udhaifu ambao ulikuwa ni mkubwa, lakini mwisho wa siku Mungu aliendelea kuwatetea na kuwapigania na wakarudi kwenye mstari. Kwa nataka nikwambie kwamba madhaifu yapo, lakini hayaondoi, hayamalizi ile kusudi la Mungu. Aliondoa kusudi la Mungu. Kwa lazima tujue jinsi ya kudili na madhaifu ambayo yapo kwenye ndoa. Nataka nikuambie madhaifu yako kibao, Lakini tumeona wazi kwamba mwisho wa siku mwisho wa yale madhaifu yanatuimarisha, yanatujenga. Sitaki nikumalizie utamu, ngoja nikwambie kwamba siko peke yangu, siko peke yangu. Niko bado na jembe hapa, mtumishi wa Mungu Abigail. Tuko pamoja kukuletea mambo mazuri ambayo yatakusababisha wewe uliyekuwa umekata tamaa usimame, useme kwamba kumbe inawezekana tena.
Amina mama. Mm.
Nataka nikwambie madhaifu ulionayo kwenye ndoa yako, wewe sio wa kwanza.
Mm. Mm.
Tuliyaona kuanzia kwa kina Ibrahim. Tuliyaona yalikuwa madhaifu, lakini yale madhaifu yaliwamaliza? Hayakuwamaliza. Yale madhaifu ndoa ilivunjika? Haikuvunjika, bado iliendelea.
Mm.
Pamoja na kwamba Ibrahim alimtoa mke wake, Mungu alileta usaidizi, mke wake akarudishwa. Bado hata alipofanya kosa, Sara alipofanya kosa, yeye mwenyewe akamtoa mume wake. Alipoingia kwa Mungu, bado Mungu alimrudisha mume wake. Maisha yaliendelea na wakafurahi, wakapata mtoto wa ahadi.
Mm.
Wewe una shida gani ambayo inakusumbua? Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia mpenzi, kaa kwa kutulia. Wewe kaa kwa kutulia. Kama umeweza kula au unakula au unakunywa chochote unachokunywa, kaa kwa kutulia na Biblia yako na daftari lako. Kaa kwa kutulia upate vitu, uelewe mambo ya bado mambo yapo. Yaani bado maisha yanaendelea. Bado maisha yanaendelea. Nakupenda wewe. Karibu mtumishi Abi.
Amina.
Hebu wasalimie kwanza.
Bwana Yesu asifiwe wapenzi watazamaji wetu wazuri kabisa. Kipindi chetu kizuri tunaendelea MTEMBEO wa MWANAMKE kama kawaida. Lakini kama kawaida unajua tunasimulia hapa ni MTEMBEO wa MWANAMKE, lakini tunasimulia hizi couples, watu wawili hawa. Na kama hivyo umesikia mama alivyosema kuhusiana na hilo somo la leo, jamani, madhaifu yapo ni mengi sana. Na kama vile ambavyo umesikia mama ametoa hapa udhaifu wa Sara, udhaifu wa Ibrahimu, madhaifu yapo katika familia, madhaifu yapo katika ndoa. Lakini je, wewe unachukuliaje huo udhaifu? Unauchukua, unaushika, unauweka juu sana, au unauona ni kitu kidogo sana kwamba Mungu anaweza hata hicho kukiondoa? Tunaangalia mama, ukiangalia katika udhaifu yako mengi, hata kwenye Biblia yametokea, ambayo mwingine udhaifu wake ulisababisha kupoteza kile kitu alichokuwa nacho.
Yeah.
Kiangalia mke wa Daudi, udhaifu, akamwona mmeo anacheza mpaka nguo zinaanguka, akashindwa kumstahi mume wake, akaongea vitu vya ajabu, Mungu akupendezwa. Mwisho wa siku mwenye ndoa akamuondoa. Ni udhaifu.
Naona ni udhaifu. Yaani ile, yani na yule mwenzake alikuwa anamchezea Mungu wake.
Alikuwa anamchezea Mungu wake.
Wala alikuwa anacheza ndombolo ndombolo.
Alikuwa afanye ujinga ujinga, yani yuko mbele za Mungu.
Anacheza. Sasa unaona sana ile ya kutokwenda pamoja.
Yes.
Kwamba hakujua kwamba mwenzake furaha yake pango zinadondoka ni nani?
Ni hiyo, ni Mungu huyu.
Na asijue kwamba huyo ambaye alikuwa anamchezea ni mkubwa kuliko ufalme wake. Yeye anamwambia eti wewe mfalme mzima.
Yaani huyo ndo kila kitu.
Akasahau kama yeye alikuwa anajua kwamba Daudi ana mfalme wa wafalme. Yaani alikuwa anamchezea mfalme wa wafalme.
Anamchezea hata kwamba kasahau.
Akasahau kwamba yeye ni mfalme. Lakini
Udhaifu ukamsababisha akapoteza.
akapoteza.
Kapoteza. Kwa hiyo madhaifu yako inategemea wewe unayachukuliaje katika ndoa yako. Mmeo au mkeo ana madhaifu gani? Je, kupitia hayo madhaifu, je, unamsaidia ili timu hii ipate kwenda pamoja, ili muweze kufikia lile lengo ambalo Mungu anataka muende mfikie? Kwa sababu Mungu hafanyi biashara ya hasara, tulishaongea. Mungu ana biashara yake ni ya faida. Na akiweka faida anayotaka, faida ya kweli kweli, sio faida nusu nusu.
Yaani ni kwamba anachofanya kabla hajaanzisha hiyo biashara, kashaweka anataka faida gani? Yaani kule nyuma kashaweka faida anayotaka, anashaiweka pale. Kama ni 100% ni hiyo hiyo.
Hiyo anaitaka.
Kwa hiyo haitapungua.
Haipungui.
Kwa hiyo wewe unalia, unacheka, haimuhusu.
Cheka
Anasubiri faida.
faida yake.
Hey, patamu hapo.
Kwa hiyo wewe kaa makini sana katika ndoa yako. Angalia usije ukachezea shilingi chooni ikatumbukia kutokana na madhaifu madogo ambayo, na madhaifu siku zote yanakuja ili kukujenga, kukuimarisha. Na Mungu analileta jaribu ambalo wewe mwenyewe unajua unaliweza.
Amesema hatupi la kutushinda. Amesema hatupi.
Saizi yako. Yaani hilo unalopitia ni saizi yako.
Ni saizi yako. Aswa?
Na unaweza kulikabili na unaweza kulishinda. Sasa ni wewe, je, unakaaje sawa sawa na huyu aliyekupa hiyo ndoa? Hilo ndo swali la kujiuliza. Unakaaje? Unamuulizaje huyu aliyekupa hiyo ndoa? Au unabaki kupiga kelele, oh, kikawa hivi kikawa vile. Ndio yanatokea mengi, yametokea kutokana na udhaifu unapoteza. Kutokana na udhaifu wako unaharibu. Wewe baba, wewe mama, udhaifu ulio nao katika ndoa yako, wewe mwenyewe unajijua. Wewe mwenyewe unajua mwenza wako ana udhaifu wa aina gani, unauchukuliaje? Je, unaandika bango, unapendeza, unatembeza mtaani kote, wanajua?
Mke wangu kikojozi.
Unabaki unadharaulika?
Mke wangu kikojozi.
Mke wangu kikojozi. Ndio mumeo au mkeo kikojozi. Je, ndo ukamseme?
Kamnunulia Pampers.
Si mstiri mwenzio, mstahi mwenzio, ili muweze kuenenda ile ndoa basi iweze kufikia katika ule ushindi ndani ya Kristo. Nataka nikwambie, udhaifu kwa kila mwanadamu ana udhaifu wake. Wakati mnaoana, wakati mnachumbiana, unaweza kuta hujajua kile ambacho anapitia, hujajua tabia alionayo, lakini wakati mmeingia ndani, mmelala pamoja, ndio unaanza kujua kumbe jamaa huyu anakoroma. Hey, kumbe huyu anakojoa.
Labda nikwambie Abi, iko hivi. Wakati unaoa, mnaoana, huwezi kujua tabia ya mtu.
Uwezi.
Huwezi kujua. Unaijuaje? Kwa sababu mnaishi muda mfupi sana. Na kila wakati mtu anapotaka kwenda kwa mchumba wake, ataenda akiwa yuko smart.
Kabisa.
Hata ongea maneno mengi, asije akakosea. Unaona? Ataenda, yani kwa hiyo hauwezi kuitambua tabia yake. Tabia ya mtu, ndio maana pia tukasema tuarudi kusema pale kwamba unapewa cheti unaweka ndani.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ni kwamba mchezo unaenda kuanza ndani.
Ndio unaenda kuanza sasa.
Yaani ndio mnaanza kusoma kule.
Ehe.
Kule ndo naanza.
Darasa linaanza rasmi.
Kwa hiyo ndo sasa ndo utajua kwamba aha, hapa nitoe majibu gani.
Ehe.
Lakini mtihani ufanyi, yani unapewa cheti kabla unaenda kufanya, yani unaenda kusoma na kufanya mtihani mle baada ya ndoa. Honeymoon ikiisha tu ndo darasa linaanza.
Tunaanza. Na saa nyingine hata kwenye honeymoon darasa linaanziaga.
Linatokea pale mule mule.
Mule mule. Unajiuliza, hivi ni huyu?
Unaanza kusikia anavyokula, anavyokunywa.
Ni huyu?
Ni huyu.
Ni kweli.
Maana sasa ameshakupata wewe na naye anajiachia sasa.
Wewe umefundishwa ustaarabu, ukila chakula hakikisha chakula kionekane, usiongee wakati umeweka chakula mdomoni. Mwenzio ulikuwa ukikaa naye dakika 2-3 tu. Sasa mmeingia, unaona anavyokula, mikono yote kwanza anajichafua.
Maana mlivyokuwa unakutana kipindi kile alikuwa anakuja ameshiba.
Ehe.
Ili aonje onje, asionyeshe kama anakula sana. Unaona? Unajua hivi, unajua ndo sasa ameingia, anajua ndo nishafika hapa.
Sasa unaingia.
Nipe uge.
Unaona ile tafuna yake sasa. Unaanza kusema mimi sijafundishwa hivi. Huo ni udhaifu wa mwenzio, hakuelekezwa huko na mama yake, hakufundishwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unauchukuliaje wa udhaifu? Muelekeze kwa upole, katika pendo. Fanya hivi, usifanye hivi, katika pendo, na huyo mtu atabadilika na mambo yatakuwa mazuri na Mungu ataachia baraka, kwa sababu kutakuwa kuna amani katika hiyo ndoa. Mama, tukiangalia mfano wa Abigail, alijua kabisa mumewe Nabali ni pumbavu.
Alimjua. Alimjua.
Alijua udhaifu wa mume wake, na alijua kutokana na upumbavu wa mume wake Daudi atammaliza
Aliujua. Wanamalizwa wote. Wanamalizwa wote na Daudi alikuwa amesema anamaliza yeye na familia yake yote.
familia yote.
Futa.
Lakini aliangalia ule udhaifu wa mume wake akaona, nisipojitokeza mimi kusaidia hapa tumeisha.
Na tumeisha wote.
Akajitokeza mwanamke wa shoka,
Akaenda kumbembeleza, akamuwahi Daudi kabla hajafika.
kamuwai tena kwa heshima zote.
Kwa heshima zote. Maana Daudi aliomba chakula, yule akamtukana. Wewe nani tukupe chakula? Nabali kaongea ovyo.
Nenda nikamwambie.
Sasa kijana akaenda kumwambia mama, Abi akamwambia mama, baba ameongea vile tu kule havijaeleweka. Alafu nasikia huko. Sasa yeye kwa sababu yule mama alikuwa anajua, alijua kwamba huyu ni mfalme.
Kumewaka moto.
Akasema huyo mtu yuko wapi? Akasema vipi, nifungashie, nifungashie. Twende tukimbie, tumuwahi. Anaenda anakutana njiani. Amesha hapa na akasema kama akisalia mtu basi mimi sio mwanaume. Abi alipofika pale akaokoa mume na familia nzima.
Kaokoa familia, maana wangemalizwa wote.
Wangemalizwa wote.
Udhaifu wa mume ungemaliza familia.
Wa mume, familia nzima.
Kwa kuna udhaifu wa mmoja ndani ya ndoa ambao unasababisha familia inapitia mateso.
Wote wanapigwa, wote wanapigwa. Ndio inavyokuwa hivyo.
Udhaifu wa mtu mmoja.
Sasa ndio maana natakiwa sasa kuwa makini kwa sababu tuko wawili. Ili mmoja anapotambua udhaifu wa mwingine asimame ili tusimalizwe wote.
Msaidie. Yes. Ndio, simama mahali palipobomoka ili kutengeneza familia, nyumba ikae vizuri.
Ndio.
Yaani haya madhaifu yapo. Inawezekana wewe bado hujaingia au ndo uko kwenye process, yamkini kesho kutwa ndo unaoa au ndo unaolewa. Madhaifu yako. Leo unamuona hapo uko naye yuko smart nini, lakini utakavyoingia ndo utakapomjua mwenzio yukoje. Lakini hayo utakayoyakuta, Mungu anajua hayo unayaweza, hayo unayamudu, kwa sababu amejua wewe tayari ameshakutengeneza ni komando katika hilo ambalo unaenda kulikutana nalo.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo nenda kalifesi na hakikisha unashinda, kwa sababu ndo maana cheti umeshakabidhiwa.
Unacho ama yaani hapa acha kabisa.
Cheti umeshakabidhiwa, unacho mkononi.
Unacho mkononi. Kiko kwenye draw.
Kushindwa hamna, na wanaoshindwa hawaendi mbinguni.
Hamna mbingu. Hamna.
Mafeli hawaendi.
Hawaendi kabisa.
Walioshinda hao ndo wanaenda.
Kwa hiyo wanaenda kuvalishwa taji kule.
Kwa hiyo hakikisha tunashinda haya madhaifu tunayoyaona, kwa sababu usiposhinda hapa unapoteza. Unaweza ukapoteza chochote.
Kuna familia inaisha kwa sababu tu mmoja udhaifu wake umesababisha familia nzima kuharibika, kasababisha kupoteza. Esther alichukua nafasi ya mtu pale kwa sababu tu ya udhaifu, akachukua nafasi. Sasa udhaifu wako unaweza kusababisha ukatoka kwenye ndoa, mwingine akachukua nafasi, mwingine akasonga. Kaa kwa kutulia, mama amesema. Tulia. Hiyo changamoto ipo hapo ili kukupeleka mahala. Mungu ameileta ili kukusababisha wewe utoki mahala kwenda mahala pengine na uwe mwalimu kwa wengine. Nataka nikwambie, ni changamoto gani iliyo ngumu ambayo Mungu haiwezi? Huyu aliyemwanzilisha ndoa, huyu ambaye anaijua hiyo ndoa yako, changamoto gani unasema yeye hawezi? Na yeye amesema mimi ni Mungu. Je, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza?
Alipo.
Hakuna.
Hajawahi shindwa.
Hakuna. Hilo unaoliona leo kwake yeye ni kama vile tu kendo, anasema mshumaa katika upepo, ni sekunde umezimika. Piga magoti, muite Mungu, huo udhaifu unaondoka na mambo yatakuwa shwari. Mama, unasemaje hapo?
Yaani umenibariki sana kwa sababu umenikumbusha kitu hapa kwamba unajua tukimwangalia Abigail, nikiangalia vile ambavyo Daudi alizungumza kwa hasira, kwa sababu Daudi alikuwa amemsaidia kazi, alikuwa analinda wale wanyama wa Nabali, na kwa sababu yeye Daudi kipindi kile alikuwa yuko porini anakimbizwa
Na Sauli.
na Sauli, akawa amekimbilia porini na yeye na watu wake wale ambao walikuwa wanaonekana washenzi washenzi, wajinga wajinga, wamekimbilia mle. Sasa mle yeye alikuwa hana chakula. Kwa hiyo yule akasema, mpumbavu gani huyo anayeishi porini, mimi nije nimpe chakula changu. Eti nimpe, maana wao walikuwa wanachinja, of course walikuwa wanakata manyoya, kwa hiyo alikuwa ameandaa chakula kwa ajili ya wafanyakazi wake, kwa sababu alikuwa na hiyo sherehe. Wala sio kwamba tu alikuwa amenani, kwamba alikuwa ametaka amchinjie tu from nowhere. Yeye tayari alikuwa anachinja, amechinja kwa ajili ya wafanyakazi. Maana wanapokata manyoya ni kama wanafanya sherehe. Alikuwa amechinja. Kwa hiyo akasema basi na mimi anipatie angalau chakula, angalau tule, na sisi tunamsaidia kuchunga mbuzi wake huko awaliwi na simba wala nini, na mimi anisaidie. Akaongea ovyo pale. Akasema huyo mjinga gani anataka mimi nimpe chakula changu? Na yeye yule akapata sasa, akasema yani huyu Nabali nitamfagia na uzao wake. Lakini tunaona kwamba sasa uzao ulipona baada alikuja kufa, lakini katika kufa kwake sasa familia yake ilibaki. Na ndio maana tunaona kwamba Abigail alichukuliwa akaenda naye baadaye alikuwa mke wa Daudi. Kwa sababu yeye alipobaki alibaki na uzao wake, alibaki na watoto.
Ndio.
Kwa hiyo Nabali alikuja akafa na baadaye ndo Daudi akasema bora Mungu kumbe alijua, maana Nabali alikuja kufa kwa namna nyingine. Na Daudi akasema kumbe ningemgusa mimi Mungu, nashukuru Mungu alizuia nisimfanye nini, nisimwage damu isiyokuwa na hatia.
Asimu kabisa.
Kwa sababu gani? Bado Mungu alishughulika na yeye. Yule aliyefanya vibaya bado Mungu alishughulika na yeye. Lakini wale wengine waliponyeka kwa sababu yeye wao yule mama alisimama. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba kunaweza kukawa kwamba ikatokea uharibifu kwenye familia kwa sababu kuna mtu, yani huyu familia iliponyeka kwa sababu gani? Mmoja alisimama.
Ndio.
Huyu alionyesha ujinga, lakini sasa badala ya ile familia yote kufagiliwa, kuingia kwenye hatia, bado ilikufa ile roho ambayo ilikuwa imetenda dhambi.
Yeah.
Na ilikufa sasa, labda kama alipata nafasi ya kutengeneza sijajua, lakini bado ile familia ilibaki. Lakini tunaona wazi kwamba kama huyu asingetengeneza, ilikuwa ni uzao wote unafagiliwa, unaisha, kinapotea.
Ungefagiliwa. Kizazi kingeisha.
Na ndivyo inavyotokea. Kwa hiyo tunaona kuona kabisa kwamba haya madhaifu yanapotokea, mmoja anaposimama anaweza kuokoa familia yake, anaweza kuokoa uzao wake, anaweza kuokoa jamii, kwa sababu mwingine anaweza kafika mahali, kwa sababu tunasema Nabali alikuwa mjinga, hakupata neema ya kutubu. Lakini kama angepata neema ya kutubu pia, hata baada ya pale angeweza kwenda kutubu, asingekufa pengine. Lakini tunaambiwa, Biblia inatuambia alikuwa mjinga, alikuwa mpumbavu.
Yeah. Pumbavu kabisa.
Na mpumbavu unajua hata ukimtwanga asikii. Kwa hiyo inawezekana alikuwa naye ameumbwa hivyo kwa sababu ya siku ya ubaya. Lakini basi wale waliopata neema wakatengeneza waliishi. Kwa hiyo naweza nataka kusema ni kwamba katika ile hali ya kwamba tumekuwa wawili, bado nakazia kwamba tuko wawili ili kwamba mmoja anapokuwa ametetereka mwingine amsaidie.
Saidie.
Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kwamba tunasaidiana, kwamba kuna mjinga mmoja anaweza kuwa mmoja katikati yetu, anaweza kuwa ni mke, anaweza kuwa ni mume, ameonyesha ujinga. Sasa wewe ambaye ni wa rohoni, wewe ambaye una neema, umeona, umetambua, piga magoti. Ndicho Mungu anachokiangalia.
Ndio.
Na ndio maana Mungu amesema hivi, hata mmoja anajua kwamba kuna kuanguka, ndio maana akasema hata kama kuna kuanguka, mmoja ameanguka, mwingine atafanya nini?
Muite. Ndio. Atamuinua.
Atamuinua. Akasema hata wanapolala wawili, mmoja atampa mwingine joto.
Ndio.
Inawezekana mwenzako amekuwa wa baridi, hata aombi, hata afanyi nini, lakini kwa sababu mko wawili, Utamsaidia, atapata joto, hata umelala pale unashika unaomba, anapata joto, atapata nguvu mpya.
Unamuinua. Yes. Mm. Yes.
Kwa sababu gani? Tunahitajiana.
Kabisa.
Nachotaka kumaanisha hapa ni kwamba tunahitajiana. Kwamba usijione kwamba wewe ni kishoka ukakimbia. Ukikimbia umeshindwa.
Mm.
Na huwezi kujivuna popote, ukifika popote ulipokaa nyamaza, fyata mdomo, usiongee chochote.
Ushashindwa hiyo.
Umeshashindwa. Na wale wanaotamani kushinda acha washinde. Usiseme kwamba ukishinda na wewe njoo huku. Hapana.
Mm-mm.
Tusindateni kwamba watu waache ndoa zao wakimbie kwa sababu ya madhaifu. Kwa sababu ya nini? Kwamba wewe ambaye Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa anajua utashinda.
Ndio.
Sababu tumefika mahali sasa tunaanza kujilinganisha na watu wengine wa kidunia. Tunaanza kujilinganisha na amesema hakupi jaribu la kukushinda.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba ukikuruhusu akusaidie, atakusaidia.
Tumpe Mungu nafasi.
Na tunaposema ubaya, ubaya ni ubaya, hakuna ubaya mzuri wala ubaya mdogo.
Mm. Mm.
Ubaya ni ubaya. Kwamba ile limekuwa baya sana kuliko lile, kuliko lipi?
Mhm.
Ni kwa sababu hujamuita kuliko lipi.
Hili linauma sana.
Unajua lingine au ndio ile unalolijua.
Mm.
Ndio maana nasema kwamba ni vizuri muombe Mungu.
Kabisa.
Amesema atakupa hilo jaribu alilokupa, hata kupa jaribu ambalo hatakupa mlango wa kutokea. Azali anakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba litatawanyika.
Mm.
Kwa hiyo nataka nikuambie wewe ambaye unaniangalia kwenye kipindi hiki, inawezekana kuna jambo ambalo kweli unaona ni gumu sana. Na unajua hata kwenye Biblia imetuambia kuna vitu ambavyo unasema labda inasema kwamba mtu akifanya kosa hili basi unafaa umwache. Na kuna watu wengine wanazungumza wanasema kwamba mimi kwa sababu amefanya, Biblia imesema kwenye Biblia imesema katika Mathayo imesema kwamba usimwache mke wako au mume wako, yani isipokuwa kwa dhambi ya nini?
Mm. Ya uzinzi na
Ya zinaa. Lakini hata hivyo walisema kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Sababu ya ugumu wa mioyo. Akasema basi kama ni hivyo, lakini unaposamehe Mungu hajakataa wewe usimsamehe.
mm. Ndio, Mungu ameshasamehe.
Hajakataa usimsamehe. Amesema usamehe.
Ndio.
Kwani alikwambia usamehe kipi na kipi usisamehe?
Yeye hajasema chochote, amesema tu samehewe.
Samehe. Umefanyia chochote, hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi mbaya, yote ni dhambi.
Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Eh.
Amesema samehe. Sasa wewe usihalalishe kwamba ukatafuta mstari wa kuanguka nao kwamba huo hapo ndo nakuhalalisha wewe umwache mwenzako.
Mm.
Labda kwa sababu umemfumania, labda kwa sababu amezaa nje ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo sasa unahitaji kumwacha.
Mm.
Hapana.
Mhm.
Bado una neema na kibali cha kumsamehe. Unapomsamehe wewe na Mungu anamsamehe.
Ndio.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba akianguka kwenye hilo kosa basi ndo unamfutilia mbali.
Amesema ameanguka.
Mbona yeye Mungu anamsamehe? Ameanguka.
Jikung'ute mavumbi, amka.
Msaidie asimame.
Mm.
Msaidie asimame ili kwamba muendelee na hiyo safari. Kwa sababu unapotaka leo kukimbia kwenye hiyo ndoa kwa sababu ya hiyo sababu unayoona wewe inatosha, bado haitoshi.
Yeah.
Bado haitoshi. Kinachohitajika pale ni kwamba ni kusamehe, ni kumuombea mwenzako asimame tena.
Samehe. Yes.
Ndio maana mko wawili. Kumbuka hizi race tunazozipiga hapa ni za watu wawili.
Mm. Ndio.
Tunatafuta ushindi wa kapo moja. Tunatafuta ushindi wa wanandoa wawili ambao Mungu anawaangalia kama mtu mmoja.
Timu hiyo.
Hii ni timu inafanya kazi.
Mhm.
Hii ni timu inatembea. Kwa hiyo haiangalii upande mmoja. Hapa hatuangalii kwamba nani mshindi.
Mm.
Hapana.
Mm.
Tunaangalia kwamba kama na nazidi kuzungumza kwamba mimi kama Eliakunda niko hapa. Mungu anatuangalia sisi kama mtu mmoja.
Mm.
Mimi najua sasa anatuangalia kama mtu mmoja. Kwa hiyo anategemea kuona ushindi wetu wa Eliakunda na Josephat pamoja.
Pamoja. Yes.
Ndio maana ametoka kwa pamoja.
Mhm.
Na hiyo ndicho ninachotaka kila mwanandoa akielewa kwamba ushindi wa ndoa yao sio wa mke peke yake, sio wa mume peke yake. Ni wote wawili, maana Mungu anawaangalia kwa namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tukienda kwa namna hii, hakuna udhaifu utakaofanya ndoa yetu ivunjike. Hakuna kosa litakalosababisha ndoa yetu iharibike.
Kabisa.
Tutachukuliana. Ndio maana akasema tusiache kuchukuliana, tusiache kuombeana.
Ndio. Mhm.
Katika hali ya kuombeana, mtu mwingine anasimama, mwingine anasimama tena.
Na mimi nasema katika pendo, kama tutaishi katika lile pendo ambalo Mungu anataka tuishi nalo katika ndoa zetu, mtu unayempenda hata kama unaona kuna udhaifu gani, lile pendo litakufanya utamuombea.
Unajua watu hawajaelewa kwamba pendo mara zote, pendo, Biblia imesema hivi, pendo huvumilia yote.
Mm.
Pendo alihesabu mabaya.
Linastiri wingi wa dhambi.
Pendo linastiri wingi wa dhambi.
Mhm.
Alikosi kuwa na adabu.
Na adabu. Na tena pendo, I say.
Kwa hiyo ukiangalia tunapozungumza, ndio maana akasema kwamba tunasema pendo asili yake ni Mungu. Na huyu Mungu tunamuona vile ambavyo yeye pia ametuchukulia.
Mm.
Katika udhaifu wetu tuliokuwa nao, hajatumaliza.
Mm. Kabisa.
Hajatuonea uchungu.
Mm.
Bado ameendelea kutusaidia.
Na makokorokorokoro yote hayo.
Na matakataka yetu yote.
Yes.
Kwa sababu gani? Ni lile pendo.
Mhm.
Halioni ule uchungu.
Mm.
Alihesabu mabaya, hatuhesabii mabaya.
Kabisa.
Sasa huyu ndiye ambaye ndiye tunajifunza kwake. Hahesabu mabaya yetu.
Hajatuangamiza kwa sababu ya mabaya yetu. Bado anatafuta namna ya kutusaidia.
Mm.
Na ndio maana akasema kwamba ndio maana akamtuma mwanae Yesu Kristo akaja akafa msalabani kwa ajili yetu ili tupatikane sababu tulikuwa tumepotea.
Ndio. Mm. Ndio.
Angeweza kusema basi hawa wamekosea wapotelee mbali.
Waishie huko.
Lakini akasema hapana. Akamleta mwanae ili mimi na wewe tuponyeke leo.
Mm.
Akatusamee maovu yetu. Akatufanya kwamba sasa Yesu ametuvuta, ametupeleka tena kwa nani? Kwa Baba ambaye tumekuwa tumepoteza uhusiano naye. Ameturudisha tena kwa Baba katika lile pendo.
Ndio. Katulisha katika lile pendo.
Kwa hiyo na yeye anatufundisha hivyo hivyo kwamba hii tabia ya upendo lazima iwe ya kwetu, kwamba tusihesabu tu mabaya, kwa sababu unaanza kusema mimi kama amenifanyia yote haya naishije na huyu mtu kama huyu, mimi simpendi tena.
Mm.
Kupenda, yani kupenda sio yale mazuri unayofanyia ndio kupenda. Hapana. Watu wanafikiri wanasema amenifanyia mimi haya siwezi kumpenda.
Mm.
Ngoja nikwambie, hujajua upendo wewe. Kama upendo nakwambia haukosi kuwa na adabu.
Mm.
Upendo hauhesabu mabaya. Hivi basi upendo ni kufanywa vizuri.
Ha.
Kwa maana hii ya huu mstari, anapokuambia upendo hauhesabu mabaya.
Mm. Mm.
Kupenda ina maana upendo sio kufanywa vizuri.
Ndio.
Ni kufanywa vibaya na uweze kuachilia.
Bado una upendo vile vile.
Bado una upendo.
Eh.
Huo ndio upendo.
Yes.
Yaani upendo ni ule ambao unaweza kumeza ubaya. Upendo ukija, mtu amekufanyia baya,
Unalibeba afu unaliachilia huko.
beba pendo linakamata, linafanya linakuwa linaachilia, linabonyeza, linaisha.
Eh. Linaachilia huko. Eh. Eh.
Linakuja hili mtu amekufanyia kitu, pendo likipokea linafinyanga, linatupa hapo chini.
Linatupa huko. Mm.
Hivyo linaua kila kitu.
Mm. Yes.
Pendo. Kwa hiyo unaweza kusema huyu amenifanyia sana mambo mabaya, mimi simpendi. Upendo. Au unasema mimi nampenda ila sitaki tena kukaa naye.
Ah ah.
Wewe unajidanganya. Nampenda lakini sitaki tena.
Nampenda ila. Ah, ipo pendo.
Hamna kitu hapo.
Ah ah. Pendo halina ila.
Kwa hiyo hakuna, halina sababu.
Ah ah. Mm.
Na akasema kabisa kwamba yani pendo atafuti mambo yake.
Mm.
Atafuti mambo yake.
Mm.
Pendo lina yani lina stiri huo ubaya. Lina star, pendo lina star.
Kabisa.
Fanya utakachofanya, hata umejinyea, pendo litakusafisha.
Ah. Ndio.
Hata umejitapikia, pendo litakusafisha.
Kabisa.
Hata chochote ulichofanyia, pendo linamaliza.
Yaani vyovyote ulivyovifanya, pendo linamaliza. Eh.
Kwa hiyo wewe unayesema unampenda Mungu, unampenda mume wako, unampenda mke wako, tuone haya, tusisikie hizi kelele. Tusisikie kwa sababu alifanya, wewe umefanya tofauti. Tusisikie kwa sababu alifanya hivi, kwa hiyo unamwacha mke wako, unamwacha mume wako. Hapana. Huo udhaifu uliopo kwenye hiyo ndoa yako, huo ni udhaifu. Jua namna ya kuuchukulia, jua namna ya kumpeleka mwenzako mpaka asimame, afikie mahali pa kusimama na kutoka kwenye hiyo shida ambayo alikuwa nayo.
Mm. Yeah. Mm.
Na ule upendo unapomuonesha, hebu fikiria mtu amekufanyia kitu kibaya sana, sana sana, alafu ukamsamehe. Unajua huyu mtu unapomsamehe, unapomwachilia kwamba umuhesabii huo upotevu wake alioufanya, unamfanya yule mtu anafikia, yani ile kitu inaua ule ubaya ndani yake.
Mm.
Anajua kabisa kwamba yani kitu nilichokifanya, yani huyu mwanamke anaweza akaniua au mwanamume anaweza akaniua, alafu akakuta umemsamehe, haujamfanya kitu chochote, alafu una amani zote.
Eh. Afu una amani zote.
Hicho kitu huyo mtu arudi. Wanasema mkosa anakuwa mwalimu. Anasema sirudi. Kama huyu mwanamke amenisamehe kwa ile kosa nililofanya, sirudi tena. Kama mwanamume amenisamehe kwa ile kosa nililofanya, sirudi tena.
Tena.
Kwa sababu gani? Jinsi ulivyomchukulia lile kosa linakuwa mwalimu. Anasema sirudi tena. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku, kwa ile namna ulivyomchukulia mwenzako, unakuta umemponya. Na mwisho wa siku ndoa yenu imeponyeka.
Mm.
Na wote mwisho wa siku mnapokea taji.